Good morning, good morning. How are you ni? How are you ni? Kama ni good morning kwenyu, habari za asubuhi, na kama ni jioni, habari za jioni. Hapa kwetu ni good morning na ndio kutokea maofisini. Tunashukuru Mungu. Na hapa kwetu ni saa 2:30 ya asubuhi siku ya Ijumaa, yani Friday kwa kimombo, na tunashukuru Mungu kwa yote. Sasa ndio kutokea maofisini nikasema, I am an analyzer, I am a content creator. Small thing I pay detail on them. So nataka kuambia like God is good. Mission inaonekana inaenda ukingoni, ila sio rahisi sana kufika pale. Si rahisi sana. Maanake kama nilivyowaambia, mtu kama Cholea na wengine nimeona hapo mnalalamika, mtanielewa tu siku moja. Kuna siku itakuja mtaweza kunielewa, mtaweza kujua chenye huwa ninawaambia, kwa sababu unajua kila kitu kina mwisho wake na kina mwanzo wake. Hakuna kitu hakina mwisho na hakina mwanzo, lazima. Hiyo ni kawaida. Even the milk have expiration date, right? Even hata chakula chochote ukienda ununue dukani, angalia hapo hivyo, kuna manufacturer date na kuna expiration date. So all these things go together. So hizi mambo ambazo mnaona zikiendelea, hizi za macriminal goons all over, it will have an expiration date. Lakini kitu ambacho kilinishangaza sana ni huyu anaitwa nani? Ni huyu Champe. Kumbe ameshakuwa dozi. Ati dozi wetu mahali yako. Cover up, cover up, cover up. Oh God, aki Mungu wa Israeli. Yaani wamefunikwa na kiuchawi, nini, mihadarati, hawajijui tena. Anyway, it is not something to love, to love about, but tushukuru Mungu tu kwa sababu Mungu ana sababu, na akisema ataokoa hawa watu wake bado atawaokoa. Yani ule pale hivyo, ule kijana walipatana kwanza kule mwanzo pale hivyo, ambaye aliitwa yeye kama yeye ndio mdozi wao. Alisema yeye kwa kule watu hawapitagi hapa, hatuwezi tukaenda kwa dosi. Mimi nilikuwa nasema wanapelekwa kwa Chorea. Nilikuwa nasema wanapelekwa kwa Chorea. Kumbe si kwa Chorea, walikuwa wanapelekwa kwa dosi. Kumbe dosi ni Champe. Naye Mungu anafanya kazi nyingi. Ndio nilisema I will always say God of Senior David, he's a wonderful God. God of Senior David, he don't disappoint. Na ndio unaonaga mambo ingine inaonekana ikiwa yani ni kama inakaa kuna darkness, lakini mwangaza unakuja unapatikana. Cause this thing, if it was actually, hata kama kulikuwa yani wale magaidi walikuwa yani wapige, walikuwa na mapanga, wako na everything. Na wale maofisasi, actually you are doing good job, all of you. Nobody, yani I don't want to mention anyone, but all of you, you are doing very good job. Good job. Manake tukisema mtu mmoja ndiye anafanya hii mission ikuwe hizi, tutakuwa wale wengine tunawaandamine. Cause ukiangalia DC Frederick, Officer Jayad, na kuna huyu mwingine alikuwa anaitwa nani huyu mwingine? Huyu mweupe, huyu anakaaga jolly jolly, eh? Huyu alikuwa na kaumbwa wawa, eh? Huyo na ye wote, they are doing a very good job. They are all talented in their own way. They are doing amazing job. Mungu awabariki sana juu hii mission. Hakuna mtu anaiweza asipokuwa na Mungu mbele, na hakuna mtu anaiweza kama hauja prepare, because this thing, it is something that everybody need to prepare for it. Anything can happen, right? So we never know what can happen to anyone or who or what. So Champe ndio huyo sasa ni dosi wao, ameshikwa, vijana wameenda. And it was like something was nini, Champe alikuwa ananukia kakitu kwa sababu Unajua alikuwa anawaambia hawa watu ni kama mwenyewe alikuwa anataka kukombolewa kutoka pale, yani on my view, cause ukiangalia alikuwa anawaambia ati nyinyi munani trust, munaniaminia, endeni, sitaki kuwaona mbele yangu, endeni. Na anawachwa na hawa hivi. Sijui ni mihadarati ilikuwa inamuonyesha like he can do, yani anaweza, but God is good. So kama hataenda mahali atawekwa, yani like afanyiwe hiyo rehabilitation, cause actually what he need is a treatment and rehabilitation ndio aweze kurudi kwa usawa, na si ati ni kitu inachukuaga like 2 days or 1 month. Hii ni kitu ambaye iko kwa damu kweli kweli, unaona, na kila siku lazima wadungwe ile dawa. So ile dawa, imagine ukidungwa kama leo hivi, inaenda inakaa kwa mwili kama miezi 8. Sasa nao kama wamekaa pale kwa ile kichaka na wamejidunga hiyo shindano kila siku, sasa weka hiyo mwezi moja times 8 month. That is that 1 days times 8 month per dose. Na ujui wanapewa dosi ya aina gani. So kuna zile zinakaa miezi 4, kuna zile za miezi 8, na kuna hata ile inakaaga mpaka mwaka mzima. Just one dose. Inakaa tu, yani ni kama unaona? But we thank God kwa sababu kama alipatikana ye mwenyewe, kama alipatikana, then what next? So hata nini, hata the treatment ama something that we also will happen after that, God also will be in that. So tuendelee tu kumshukuru Mungu na hii mission. Na kitu ninaomba ni wale wako kule ndani, kwa sababu sasa Chorea anajua nini, ako na mama yake, ako na dada yake, ako na ndugu yake, and then anasema kama nani, and then anasema nini, yeye hakuna kitu kingine anataka sasa ni pesa. Last time alikuwa anasema aexchangewe baba yake na mama yake, lakini sasa kwa sababu hana kitu, Senior David hana kitu yake yeyote, sasa sasa anadai pesa. So unaona hawa watu wanakujaga na they change their mind all the time. So hapa tu ni maombi. Senior David, tuombee baba yako akuwe tu salama, juu asimfanyie kitu chochote mbaya, Mungu amwekee protection all around him. So God is so good. Mkuwe na siku njema na tutaendelea tu kuwaombea juu sisi niliwaambia sisi ni wapesi watazamaji, na unajua ukiwa mpesi mtazamaji hakuna mambo mengi unaweza ukafanya. By the way, you are just you and ni maombi tu, unapiga tu maombi tu, unaambia God, now see these people through as they go for their mission. God wa protect, waonyeshe njia, kama vile pia Wawa alikuwa anaonyesha njia. Kuna wengine nimesikia wakiuliza kwani Wawa kazi yake ilikuwa gani? Juu hakuenda kuuma mtu, hakufanya nini, lakini Wawa alikuwa na wao ndio awaonyeshe njia. Kuna mtu aliuliza hivyo Wawa, juu kamechoka woye, mpaka kakatoa ulimi nje, kamechoka. Juu hiyo hata yeye aliangalia hivi akaona, he, hizi mission kama hizi nishaenda siku nyingine kweli. Alafu Senior David alituambia nini? Alituambia full. Alituambia lori mzima ya nini, ya madogi. Kani kalikuwa tu kamoja, kamoja tu. Kanono unatuwekaga juu sana. Anyway, mkuwe na nini, siku njema, siku ya baraka na weekend njema. Juu leo ni Friday na ni siku njema.